Ni historia gani ambayo hutakuja kuisahau labda pengine kwenye maisha yako ya ngumi au nje ya maisha tu wakati unajitafuta kuja kwenye boxing?
Tuanze kwenye maisha ya ngumi, kitu ambacho sitakuja kukisahau ni baada ya mimi kutoka kwenye pambano ambalo nilicheza Dubai mwaka 2020. Baada ya kutoka kwenye pambano niliumwa sana, lakini sikuwahi kujua naumwa nini. Kwa hiyo nilikaa almost kama mwaka mmoja na nusu nilikuwa tu naugua, nikaja kugundulika baada ya mwaka mmoja ndo nilikuja kugundulika kwamba nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Na ni ugonjwa ambao haukuonekana mwaka mzima, nilikuja baada ya mwaka kama na miezi miwili mitatu ndo nikaja kuonekana. Kwa hiyo kile kitu kinanipaga sana, yani uwaga kinanihuzunisha sana mpaka leo bado, yani siwezi kukisahau kwa sababu kwanza baada ya mimi kuugua nimerudi sana, nimeshuka sana. Nilishuka kwa sababu Jesca yule ambaye ulikuwa unamuongelea wakati mimi ni bondia ambaye ni chipukizi ndo nimeanza, lakini nilikuja kwa kasi sana. Kwamba hiyo 2020 nimeanza ngumi, lakini mwaka huo huo nilifanikiwa kucheza mapambano matatu ambayo yalivutia watu huo huo mwaka. Yalivutia watu sana na yakanitambulisha mimi kwa watu, mimi ni nani. Kwa hiyo nilipokuja kuugua, kiukweli niliumia sana kwa sababu nilikaa muda mrefu mpaka nikashuka kiwango, kwa sababu nilikuwa nimeshafika nyota 1.5. Kwa upande wa wanawake, wa kwanza alikuwa anaongoza, alikuwa na nyota 2 ambaye alikuwa ni Zulfa Macho. Nilikuwa mimi na nyota 1.5. Maana kwa hiyo nilikuwa sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo nilifikiri ningekuwa sikupata ule ugonjwa ambao nilikuwa unanisumbua au kile kipindi ambacho nilikaa muda mrefu bila kupigana, nafikiri nilikuwa nafikiria kuwa mbali zaidi. Kwa sababu nilienda nchi za watu Dubai, walinikubali sana. Wakaniambia nitafika mbali, na mimi malengo yangu ilikuwa ni kufika mbali. Nilikuwa na malengo ya kuja kupigana nje. Sababu Dubai walikuwa wananichukua, nilikuwa nikae kule kwa ajili ya training alafu niendelee na kupigana, kazi yangu ya kupigana nikiwa nje ya nchi. Lakini baada ya kuumwa kile kitu kilinirudisha nyuma sana mpaka nikaja nikaingia inactive. Kwa hiyo ni kama nikaanza moja, kwa sababu tena kuja kuitafuta nyota 1.5 kwa haraka haraka ilikuwa ni kazi. Japo namshukuru Mungu nimerudi, na tangu nimetoka kuumwa hili ndo pambano langu, nimecheza na nimefanikiwa kupata nyota 1. Nafikiri huko tunapoenda sio pabaya, ni pazuri zaidi. Ndio maana nina hasira na nazidi kujikaza. Huwa sasa hivi sitotaka kuongea sana, ila nitataka kuweka kazi ili watu, maana watu wanataka kazi, hawataki maneno. Kwa hiyo nimeamua kuweka mambo yangu yote kwenye kazi.
Jesca, tunajua hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza pambano. Wewe ukipoteza pambano huwa unajisikiaje? Na labda mwalimu wako ashakukatia tamaa labda baada ya kupoteza mchezo, au wewe mwenyewe ushakukata tamaa baada ya kupoteza mchezo ukaona kwamba labda hamna kitu ambacho unaweza ukakifanya baadaye?
Kiufupi, ukipoteza pambano inakuuma sana. Yaani kama mimi nilivyopoteza pambano hapa Bongo sijawahi kupoteza pambano. Hili ndo lilikuwa pambano langu la kwanza kupoteza. Kiukweli niliumia, nilipata stress sana kama wiki 2. Yaani nilikuwa bado siamini, mpaka nikawa najiuliza kwa nini nisingesubiri, kwa sababu watu walikuwa wananiambia ili pambano umepewa muda mchache, ilikuwa kama wiki 3. Kwa sababu ya hujacheza muda mrefu, watu walikuwa wananishauri tu, ni watu ambao walikuwa wananishauri. Basi angalau upate mwezi mmoja au miezi miwili kwa ajili ya kujipanga zaidi ili ukaonyeshe mchezo mzuri, kwa sababu watu wanajua mimi ni bondia ambaye ninapenda majibizano nikiwa ulingoni, napenda sana kupigana nikiwa ulingoni. Kwa hiyo wakawa wananishauri, lakini mimi kwa sababu ndo nilikuwa na hamu ya kucheza na pia nilikuwa na hamu ya kujiona ni wapi ambapo mimi kwa sasa nilirudi nyuma, na ili nijione, nijue ni wapi ambapo natakiwa kufanyia marekebisho, ni lazima nipande ulingoni katika pambano kali. Na pambano zuri siku zote ni ile pambano ambalo wewe unaliona gumu, ndio huwaga linakuwa pambano zuri. Ukicheza mapambano malaini sana, ukija kukutana na wagumu kwako inakuwa tabu. Kwa hiyo mimi niliamini tu hivyo, lakini nilivyopoteza niliumia. Lakini pia mimi katika mchezo wangu, mimi nachoshukuru Mungu nakutana na makocha ambao wana roho nzuri sana.
Kwa mfano kama kocha wangu mimi nilikuwa nikipoteza pambano, anyway sijawahi kupoteza pambano, lakini nilikuwa nikiwa naelekea kwenye pambano alikuwa ananishauri vitu vingi, ananijenga kisaikolojia, ananielekeza vitu vingi. Ukipoteza mimi niko na wewe, ukishinda mimi niko na wewe. Ananielekeza, kwa hiyo usihofie, lakini fanya mazoezi ukiamini wewe ni mshindi siku zote. Kwa hiyo nilivyokuja kupoteza hili pambano, kocha wangu Abduli alinishauri sana, alikaa na mimi akawa ananipa, yani karibu kipindi chote cha wiki mbili ambacho nilikuwa napitia stress, alikuwa ni mtu alikuwa karibu sana kwa ajili ya kunishauri na kunijenga, kwa sababu kidogo lazima utoke nje ya mchezo. Kawa nasema sasa, mimi nimepotezaje hili pambano, malengo yangu ilikuwa sio kupoteza, alafu kwa hapa Bongo, alafu malengo yangu ni kuwapiga sana hapa. Lakini imetokea vipi? Sasa mimi nikawa nawaza, sasa nitampiga nani? Lakini kocha akawa ananirekebisha, akawa ananiambia hapana, usijali. Anachukua zile clip za alichukua pambano zima. Tunakaa tunaangalia, ananiambia unaona hapa. Nikiangalia naona nimecheza kweli vizuri, mpaka watu wenyewe wanaamua kuwa mashabiki kwangu mimi, wanaamua kunifikiria na kunishauri, kuniambia we ni bondia mzuri, na maana kuna kitu wamekiona. Kwa hiyo akaniambia turudi mazoezini. Siku zote watu, yani mshindi ni yule mtu ambaye ameshapotea sana ndo huwa anakuja, yani amechoka sana, ule ndo anakujaga kuwa mshindi. Kwa hiyo ukishaona umefikia mahali umekata tamaa, ujue hapo kuna mambo mazuri yanakuja. Cha msingi ni wewe kung'ata meno, kunja ngumi kwenye glavu, rudi mazoezini, tuende kujijenga zaidi, ili pambano lingine linalokuja ufanye vizuri zaidi, utawarudisha wale mashabiki zako na wale watu ambao uliwatia unyonge. Kwa hiyo nikaamini kwenye hilo, nikarudi mazoezini na mpaka sasa namshukuru Mungu na asilimia zote sina uoga wote, na pia mazoezi niko fiti mpaka sasa, na naamini kila kitu kinawezekana kwa sababu mimi tayari ni bondia.